Bwana, mimi nikasema kwamba full respect sana kwenu wote ambao kiukweli mnazidi kutushow love nyingi sana hapa ndani, kwa sababu bila nyinyi hakuna sisi. Na end of the day, kwa kile ambacho mnachotuonyesha ndicho ambacho tutakachowarudishia, trust me. Lakini na imani ya kwamba we ni mmoja kati ya mtu wetu wa karibu sana, lakini kama haipo hivyo, shughuli kama inabakia kuwa ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani hivi nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku ile button itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, ndipo utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy na kupakua vile vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Bwana, kiukweli kabisa nakwambia kwamba kitu ambacho kina nguvu kubwa sana ni ule upendo, hasa upendo wa kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto, lakini pia kutoka kwa mtoto kwenda kwa mzazi. Ni upendo fulani hivi ambao uko amazing sana. Kiukweli haijakuwa kwamba ni kitu kirahisi sana au chepesi sana kuweza kumwona Diamond akimuongelea sana mwanaye, hasa kipindi cha nyuma, lakini kuna upendo fulani hivi ambao ule upendo ni kama spiritual kwa sababu upo ndani ya Diamond. So mamake Diamond Platnumz aliweza kuposti picha ya kwake yeye pamoja na Diamond Platnumz wakiwa katika gari, lakini end of the day Diamond akaja katika ukurasa comment kwa pale chini akaweza kutupia comment yake, akaandika ya kwamba mama yangu mama, mama Nasibu mama, bibi Duli. Alafu chini pale Esma Platnumz akacomment na yeye akaandika kwamba alafu Diamond Platnumz kafanana na Duli mdomo, ndo kitu ambacho. Alafu akamalizia kwamba mama Dangote mtupu. Lakini ni kwamba kuna love fulani hivi ambayo kutoka kwa baba kama familia kwenda kwa mtoto ambayo inajidhihirisha right now, kile kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitamani kama ndo kinajionyesha hivi, na mwisho wa siku tuendelee kufurahia vitu kama hivi hapa hivi. Hebu tupia comment yako hapo chini alafu uniambie lolote. Usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe ili uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy vile vingi na vizuri ambavyo vinatoka hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana hivi. Mimi nikasema amani nyingi sana kwako. I'm out.